Naamini yote mitihani ya Mungu. Anatupima imani zetu. Mimi najua kila kitu mdogo wangu. Tena inaniuma sana. Ukizingatia habari zimetapakaa kote. Eti wanasema nyumba yetu inaishi watu wenye ngoma. Inaniuma. Isitoshe, kitendo alichofanyiwa mdogo wangu Anka kimepoteza ndoto zake zote. Sikia nikwambie, usikate tamaa. Mungu yupo, atatusaidia. Mungu yupo, atatusaidia.
Tumeshachelewa, sidhani kama tutaweza kusaidiwa tena sisi.
Anka, Anka mdogo wangu.
Hamna, sio kwamba kila siku kuumwa, labda nijisikie kwamba najisikia vibaya.
Haya, ila unajua mitihani inakaribia ndugu yangu. Jitahidi bwana, hata kama unajisikia sikia, jikaze uje shule. Mitihani inakaribia, unajua utafeli. Haya basi poa.
Haya poa, shika begi.
Poa, ngoja mimi niwahi nyumbani basi.
Haya poa, tutaonana.
Haya, bye.
Baadaye. Poa.
Haya.
Anka. Anka. Anka, samani, naomba unisikilize basi japo mara moja.
Nakusikiliza, ongea.
Anka, hivi kwa nini kila siku mimi narudia maneno hayo hayo tu? Anka, ujue mimi nakupenda ujue.
Labda nikwambie kitu kimoja. Sikupendi, sikuhitaji na wala sikuwahi kufikiria na kuwa na hisia na mtu kama wewe. Sawa?
Anka, tatizo wewe kwa sababu halijakuuma wewe. Hivi mfano maumivu unayopata mimi akakupata wewe, ungefanya hivi unavyofanya?
Ni umekuwa kipi labda?
Anka, nipe nafasi, mimi nakupenda kweli.
Ni hivi. Naomba iwe mwanzo na mwisho kunifuatilia fuatilia. Na ukiendelea kunifuatilia fuatilia, au utaita tena Anka, utaita jina langu la utoto.
Hivi mama, baba atakuwa ameenda wapi?
Babako katoka tokea asubuhi kenda kwenye mizunguko yake huko mjini.
Mama. Mama.
Be mwanangu.
Mama, leo mbichi, yaani nikitoka hapa nakuvua.
Kwani wewe wakati unazinua kuziona kama ni mbichi?
Ah, sitaki kelele zenu, sitaki kelele zenu. Maraba mwanangu, jambo.
Maraba.
Mbona kaingia kama kakunja uso?
Sijui mwenyewe, labda atakuwa na matatizo yake.
Sema.
Unajua nini blaza Mwinyi? Mimi kwa jambo nataka nikushauri.
Nishauri.
Ile gari mwisho wa siku itakuja kutoa roho.
Kwa sababu gani?
Kwa sababu kila siku spana, spana na wewe. Spana, spana na wewe. Bora uliuze.
Sikiza nikwambie, ile gari siwezi kuuza kwa sababu gani? Hata hayo magari yenyewe yanayokuja hapa kutoka Ulaya lazima yapigwe spana. Sembuse ya kwangu.
Ah, sikiliza blaza, unajua wewe ni ndugu yangu, alafu ni rafiki yangu wa damu. Umeona? Una mambo mengi ya kufanya. Ili inakupotezea muda. Kila siku wapoteza muda wako na pesa nyingi kwa sababu ya hili gari liuze. Hebu naomba fuatilia ushauri wangu.
Sikiza nikwambie Devi. Sawa. Wewe hata kijibaskeli kibovu kibovu huna. Mbona maendeleo yako siyaoni? Au ndo mnavyokaa na kujadili hivi? Usifuatilie ya watu, fuatilia ya kwako.
Okay blaza Mwinyi, mimi najua usha panic. Lakini tufanye hivi, yamekwisha. Tuangalie mambo mengine.
Mimi sijapaniki wala.
Lakini nakuja kuua hili gari.
Mimi sijapaniki mwana.
Mimi nakwambia nitakuja kuua hili.
Ah, naona fresh ya.
Sawa, lakini hili litakuja kuua. Haki ya Mungu.
Alafu Devi, nimekumbuka kitu kimoja.
Hivi yule demu wako unaoneka mtaa wa tatu hapa, mbona simuoni kuja saluni sasa hivi?
Dem gani?
Yule bana dada yake Anka.
Dada Kanka. Ah, Sophie.
Yes, right, so. Mbona sasa hilo tatizo lako? Una wanawake wengi mpaka hujui yupi katika hao. Mimi namjua yupi? Mimi namjua wewe Sophie.
Unajua nini bro? Sasa mimi na mambo mengi ya kufanya. Umeona? Hasa masuala ya kufuatia wanawake, sina time naye yani unajua.
Ah.
Sasa unajua tena mshimshi za maisha.
Bwana wewe una taabu sana.
Basi poa, acha kusaidia hili. Pole bwana kwa kazi.
Fresh. Ah. Tatizo lako mambo yako mengi mzee.
Dude limeoza hili.
Ah, ushaanza. Umeanza. Mimi sio. Wewe una taabu sana. Umeona dharau zako, lakini hapo hapo nakupa lift wewe. Eh? Haya bwana.
Sophie. Sophie. Naona mdogo wangu siku hizi mambo yako sio mabaya.
Kwa nini dada?
Si yule jamaa yako Devi. Yaani anapendeza hatari. Sijui umempa sumu gani mdogo wangu.
Lakini dada, kupendeza Devi si kawaida yake. Au umemtamani shemeji yako nini?
Mie. Aka nilikuwa nakutania tu.
Lakini dada, yani sasa hivi Devi simuelewi kabisa. Yaani nahisi kama ana demu mwingine yani. Yaani
Ah, acha wivu mdogo wangu wewe. Mbona Devi anaonekana mpole tu na sidhani kama ana mambo hayo.
wewe dada wewe, yaani simba mwenda pole ndo mla nyama.
Una maneno wewe.
Maana simuelewi sasa hivi kabisa.
Ila sikia nikwambie kitu, yaani mimi na boyfriend wangu Duli tunapendana hatari. Yaani wakati mwingine ananitoaga ananipelekaga beach, ananipeleka na sehemu nzuri nzuri, yaani na enjoy, acha tu.
Raha zenu wenyewe.
Wenyewe naona mnakula ujana.
Acha tu. Na wakati mwingine nikiona kama baba na mama hayupo, tunaendaga klabu na enjoy hatari.
Nimekumbuka kitu Anka. Yule rafiki yake Devi yule. Yule Mwinyi. Naona anakuulizia ulizia, yani ile mbaya, nahisi amemind chat.
Yaani ungenijua nisivyompenda yule mkaka. Yaani hivyo ukinitajia hilo jina pia nahisi natibuka tibuka.
Mbona kijana watu anaonekana mstaarabu?
Ana ustaarabu gani? Ndio nyewe mnopenda mabrazameni. Kama vipi nyinyi mchukueni tu.
Hey. Halo.
Anka, umeamua kututusi sio?
Hapana, sio hivyo dada. Ila naomba yaishe, nisamehe.
Na nywele zako ngumu.
Japo umeniambia mwenyewe nifumue, kwa hiyo nisuke.
Nywele ngumu kama kitu gani bwana? Utasema nasuka katani.
Yangu.
Ndio mke wangu.
Wamuone yule kijana anaopita kule barabarani.
Kijana gani?
Yule pale barabara, yule anapita yule pale.
Yule mwenye visharafa sharafa kama mimi? Ehe.
Yule kijana nikamrithi marehemu kaka yake. Kamuoa mke wa kaka yake.
Ina maana yule msichana anaotembea naye yule ni mke wa kaka yake au alikuwa mke wa kaka yake?
Kamuoa mke wa kaka yake, kaka yake si alifariki?
Kwa hiyo ina maana kaoa mke wa marehemu kaka yake.
Ndio.
Hivi jimila mila vingine. Sasa inakuwaje? Wewe hizi habari kwanza umezisikia wapi mke wangu?
Habari yani zimezagaa mtaa mzima mpaka kwenye kikoba huko watu nimewakuta maneno wanayazungumza.
Ushilawadu huo.
Amna mume wangu si shida bado.
Nakwambia mke wangu, huo ndo ushilawadu, kwa sababu mambo ya huko kwenye vikoba huko mwachukua mwasambaza. Haya ndo mambo sasa ya kujasikia watu wanapigwa. Kwa sababu najua kabisa mkikutana huko kwenye vikoba vyenu, pepe pepe pepe, mimi ushilawadu mke wangu, mwaleta matatizo. Nyumba itaunguzwa hii, itachomwa moto mke wangu nyumba hii. Haya sawa, si vibaya, haya ni mkewe. Kwani wewe mkakake alikufa na ugonjwa gani?
Alikufa na hao maradhi ya sasa.
Mekuisha.
Ukimwi.
Ukimwi huu ngoma, sijui ngoma.
Ngoma.
Tumekwisha. Tumekwisha mke wangu. Kwa sababu gani? Yule kijana yule. Yule kijana alikuwa ana mwanamke wake, ina maana kabla hajamuoa mke wa kaka yake, si ndio?
Ndio.
Na yule msichana naye jinsi alivyo vile, hujua na watu wengine.
Ndio.
Sasa mke wangu, tumekwisha. Kwa sababu gani? Sasa yule atatembea na yule, Yule naye anatembea na yule. Huyu naye tayari ujue ni mnyororo. Sasa itakuwa siku ni watu wako hapa. Mwisho wa siku. Dunia imeharibika sasa.
Wefala, wefala. Njoo. Njoo hapa. Hivi Tonya, wewe nini unategemea katika maisha yako? Nakuuliza wewe nini unategemea katika maisha yako?
Hamna bro, hamna.
Sio hamna bro, Tonya. Unajua mimi unanitafutia wewe matatizo. Umenisikia? Ni mara ngapi nakukanya upumbavu ambao unaufanya? Tonya, mbona hutaki kunielewa Tonya wewe? Mimi nifanye nini sio unielewe? Hivi Tonya una matatizo gani wewe? Mimi nikupe nini hasa unielewe? Sio kama na
Vipi mjomba? Sasa tutakupigwa kuambiwa ndugu yangu ah. Yaani mwangalie mtu mwenyewe kila choka hapa.
Hebu sikiza bro. Hebu angalia jinsi alivyo na mimi tuko sawa?
Sio sawa kile mwangalie ndugu yangu, mtu mwenyewe kila choka. Mpige muue huyo atapata tatizo. Mwangalie ndugu yangu. Muona. Angalia vingine ya mtu mkubwa una akili yako timamu. Wewe sio kumpiga, kumwambia tu, kumelewesha. Sasa haya ni ndugu yangu wewe, itata tatizo tu.
Mambo Devi.
Ah, poa, mambo vipi?
Poa.
Karibu.
Asante, naona uko busy sana mpenzi wangu. Nikasema leo ngoja nimpitie mpenzi wangu nikamsalimie.
Bah, tupo.
Lakini sio kihivyo. Au nafasi yangu imeshapotea tena.
Hapana, si unajua sometimes busy tu kwa sababu ya kazi hizi hapa, kwa unakuta muda wa kutoka nachelewa.
Devi. Naomba unikisi mpenzi wangu. Devi. Devi. Naomba unikisi. Ha? Devi, nashukuru sana. Ila kuanzia leo naomba tusijuane. Mimi na wewe basi.
Mbona umekunja sura hivi? Kulikoni? Unatokea wapi kwani?
Natokea huko kwa Devi. Yaani dada, leo Devi ameniuzi, hakuna siku aloniuzi kama ya leo. Yaani mimi Devi namuomba kisi ananikatalia. Hivi ana upendo wa dhati kweli? Mimi uamuzi niliochukua dada, bora niachane naye.
Aisee. Yamekuwa hayo.
Bora iwe hivyo dada.
Aisee, pole sana mdogo wangu. Sasa sikia nikwambie, mimi naelekea kwa mpenzi wangu Dule. Ila mama akiniulizia, mwambie nimeenda kumshika shoga yangu Tina, sawa? Lakini sitochelewa kurudi, sawa?
Au sielewe dada.
Vipi?
Umegonga sana.
Hamna. Nimegonga nikaona uitikii, mlango ulikuwa wazi kabidi niingie.
Choka sana.
Kwema?
Nimechoka.
Naona umeachia mziki mwenyewe umelala.
Moyo unaniuma.
Ehe, alafu nimekumbuka kitu sasa. Yaani leo wakati nakuja nimekutana na mdogo wangu Sophie. Ameniambia anatoka kwa Devi. Amenuna.
Tatizo nini?
Eti Devi amekataa kumkisi.
We mai, you can be serious.
Kweli? Na Sophie yani alichoniambia kwamba yani wameshaachana, mahusiano yamekwisha.
Tatizo ni kiss tu ndo wameamua kuachana.
Kweli, mimi nakwambia kweli, na kama uamini nenda kamuulize rafiki yako Devi.
Au Devi atakuwa sio riziki.
Mimi nakwambia kweli, hivyo Sophie hapo amesema kwa hiyo mahusiano yao yamekwisha, wameachana.
Hivi kweli mimi nishindwa kukisi wewe, hicho kitu kina make sense kweli?
Sijui.
Anka! Anka! Anka, nisubiri hapo. Anka! Nisubiri. Saizi.
Salamu.
Samahani Anka, naomba tusogee pembeni kidogo tuongee.
Wewe si ni mwanaume ambaye umejiamini na umekamilika. Haina haja kusogea pembeni, ni kuongea tu hapa hapa.
Kwa hiyo niruhusu mimi niongee hapa hapa.
Ongea na kusikiliza.
Basi sawa, Anka. Unajua mimi siku zote nilikuwa natafuta nafasi ya kuongea na wewe, ila nahisi leo ndo nafasi yangu. Please Anka, nakupenda.
Nakupenda. Wanipenda mimi?
Ndiyo nakupenda wewe Anka.
Hivi mimi naye tunaendana? Jiangalie mwanzo wa juu mpaka chini, afu niangalie na mimi mwanzo wa juu mpaka chini, tunaendana?
Sikia nikwambie, nipe nafasi. Nakupenda ndani ya moyo wangu mimi, sitakuchezea Anka.
Sijawahi kuona. We mkaka. Eh? Huchoki?
Afu anti nahisi kama ya kuhusu hivi.
Yaani usu, hayanihusu, hiyo haijalishi. Sawa? Kwa hiyo umeshaambiwa hutakiwi. Au hadi uje mwagiwe mavi ndio ujue kama hupendi.
Anka, sikia. Nipe nafasi kweli. Hakika vile sitokuchezea Anka.
Hujua unachekesha afu unafurahisha. Hutanichezea mimi, nimekwambia ni mpira mpaka unichezee. Ha?
Anka, Anka. Naomba nipe nafasi rafiki yangu. Mbona unakuwa hivyo sasa?
Anka, mimi naona utapoteza muda, hebu twende.
Anka, Anka please.
Kaka, huu ujasiri wa kunishika kwanza umeutolea wapi?
Nisikize niko Anka.
Nakuheshimu, jiheshimu.
Sawa Anka, ila naomba unifikirie Anka.
Tajaribu.
Usijaribu fanya hivyo Anka.
Mwana mpotevu niambie.
Anaambia aliotani wa jiji.
Safi mzima. Za siku.
Safi kwema? Ah, safi.
Mbona huonekani ndugu yangu?
Ah, lo. Michakato tu anaambie.
Safi.
Ah, jana nimekuona na mtoto mkali sana yani.
Ah, acha zako bana.
Hakuna Dave, wewe mkali sana unatisha.
Acha mambo yako, sio mtu kuniambia hivyo.
Mimi sinakwambia wewe jamaa mkali.
Hapana.
Na tatu dadake na Sophie. Wewe si mtu wako?
Ndio.
Na jana nikakuona na demu mwingine tena.
Sasa ndio hatari yenyewe hiyo. Halafu isitoshe, sikiliza. Kuna mfanyakazi yule wa mama Shilima yule Usigeri, unatembea naye. Na isitoshe una demu wako wa Ubaia yule, bado unatembea naye. Kwa hiyo wewe bado mkali tu. Yaani wewe bado respect kabisa.
Hapana Dave, unajua wewe unanitusi ndugu yangu.
Hamna.
Hapana, tuache mambo ya nanili. Mbona mimi mambo yako ninayo mengi?
Yapi?
Mbona Yusuf kakuacha? Umekataa kumkisi Saruni. Kweli demu wako unashindwa kumkisi? Eh? Eh? Kweli wewe mwanaume rijali unashindwa kumkisi demu wako?
Na maana hata kuniambia Sophie alivyokuja pale si nani Saruni alikuwa serious.
Hasa unafikiri hujui nini sasa? Wewe aisee nini?
Si.
Eh?
Sema nini ujue Duli? Mimi mwenyewe na matatizo yangu binafsi.
Matatizo gani hayo?
Duli, mimi na tatizo binafsi, mimi naumwa.
Jogoo hapa ni mtungi. Kama jogoo hapa ni mtungi, mbona saizi kuna vidonge vingi tu? Eh? Kumbuka saizi kuna kitu kinaitwa mkongo hicho. Dakika mbili tu kitu steam kiko juu. Wewe tu.
Rafiki yangu sikiliza, wewe ni rafiki yangu wa karibu. Lakini siri usimwambie mtu yote. Mimi ni mwathirika mimi.
Wewe.
Serious.
Wewe Dave, hebu acha masiara.
Mimi ni mwathirika.
Hapana. Huwezi kuniambia ni mwathirika. Umeenda hospitali kupima?
Mimi sijaenda.
Au umejuaje afya yako?
Sasa rafiki yangu angalia zile wiki mbili zilizopita. Naharisha mimi nakutapika, nakohoa. Kwa nini mimi siseme kama nimeathirika?
Devi, hebu acha masiara.
Na isitoshe kumbuka mke wangu amefariki. Achilia mke wangu, mtoto wangu pia. Ndio alianza kufariki akaja mama mtu. Kwa nini mimi siseme kama nimeathirika? Mimi nimeathirika Duli, nimekufa.
Hata kama Devi, kumbuka huwezi kujipima mwenyewe kwa macho au kwa moyo kama hujaenda hospitali kutumia vipimo ili uweze kujua afya yako. Kinachostahili wewe, mimi na wewe twende hospitali. Eh? Twende hospitali ndugu yangu basi.
Takupotezea muda tu.
Hapana, huwezi kunipotezea muda.
Kweli kabisa, mimi nishaathirika, nimekufa.
Nisikilize, nisikilize. Hapana, usiseme hivyo. Niko tayari kwa chochote, nitakuwa na wewe bega kwa bega ili mradi niweze kwenda hospitali na wewe kwenda kupima. Please, nakuomba ukubali yani basi na mimi.
Kwa hiyo unanishauri mimi niende hospitali?
Nakushauri twende hospitali ukapime.
Okay. Sawa wenzetu.
Kwa sababu nilikwenda nyumbani saizi, naomba niikate safari ya nyumbani tuweze kwenda hospitali.
Sawa.
Yaani nakukubali sana rafiki yangu. Twenzetu hospitali. Unajua sikudanganyi, yaani kujua afya yako ni kitu kimoja kizuri kupita kiasi. Kama tukifika hospitali unaweza kukuta kwamba wewe sio mwathirika.
Sawa, lakini mwanangu mimi nimeshaathirika.
Hapana, usiseme kwamba umeathirika wakati hujaenda hospitali kupima.
Nishaathirika.
Unasema vipi wewe mwathirika? Eh?
Mimi na hala kila siku, mimi na hala.
Hapana, nakwambia hivi Devi, usiongee kitu kama hicho.
Unaona nini wewe mbwela?
Sikia nikwambie kitu, ushaona? Unajua nini siku hizi gozi gozi, unajua mambo hapatikani kirahisi kama unavyofikiria, ushaona? Kwa hizi mission zinaenda kimkataba, ushaona? Afu mgodi ndio umetema. Kwa hiyo acha hii mambo mono usije ukagusa, sawa?
We nini bwana mshikaji, una mbwela mbwela. Afu jua usilete habari zako uko peke yako, unaona nyota nyota nini?
Ah.
Kide chenye kenye kimoja hicho hapo, unapiga mikelele, una mbwela mbwela.
Tulia basi, tulia basi.
Ungekuwa na busta zima mwanangu, sijui ingekuwaje.
Kaza basi, kaza basi. Kaza kwa nguvu. Unajua unazingua, unajua. Kunja fresh basi. Oya. Unajua unazingua mshikaji wangu, unazingua mshikaji wangu.
Mnalota unapojiita wanaharakati, wanaharakati gani mnabwela hivi wauni?
Unazingua.
Sasa wanajeshi gani? Sasa ingekuwa Pande Dula nini kaja kujabisha hapa kitaa ingekuwaje?
Shashto kwenye modi kishenzi
Hata kama mwanangu unaleta habari za
Mnarusha
rafiki yangu.
ajabu kichaa wangu, yaani wewe kichaa mimi nakuchukulia una bonge la maana hapa kitaani, kumbe una lolote.
wauni yani. Afu hata wewe mwanangu yani unataka kwenda mbio yani mwanangu hansi nini yani unataka kwenda mbio.
Da, nilikuwa
Sio hivyo,
Hebu ingia
na
unazingua maisha, ushaona?
dawa kwanza. Hamtaki kuwa hivyo, yani mnatakiwa muwe makini afu mwakodinda stamina nini ile sana.
hata kama mwanangu ishu uloleta leo sio ya maana, jua hapa kitaani nini.
Sio mnalota nini mnakaa kiboya boya
Afu
Wewe unaleta habari
hapo.
si unajua mimi ndo dokta iliskani.
zako za ajabu, umeturusha stimu sio siri unaboa.
Ah, naboa mwanangu, naboa kishenzi rafiki yangu. Ah, hizo pigo sinzo.
Karibuni kina kaka.
Asante.
Niwasaidie nini?
Sijui hapa mnapima HIV.
Ndiyo, tunapima, ndo shughuli zetu za kila siku.
Nilikuwa nimemleta hapa mwenzangu anataka kupima.
Ah, okay. Unaitwa nani?
Naitwa David.
Oh, Devi. Karibuni.
Samani dada, nilikuwa naomba unipatie na hizo kondom, maana nimeonekana sina HIV.
Hongera kwa hilo.
Asante.
Ah, karibu tena.
Aya, asante. Kwaherini.
Aha, nesi. Hebu chukua hizi fomu utazijaza hapo alafu utaziweka kwenye faili yetu. Sawa. Umesikiliza vijana?
Ndio, wanahitaji kupima.
Ah, okay. Karibuni sana. Unaitwa nani?
Anaitwa David.
David. Okay, na wewe?
Mimi naitwa Duli.
Basi sawa, jambo zuri mmeamua, lakini kwa sababu hiki kituo cha afya hamwezi mkapima kabla hamjapata ushauri. Kwa hiyo lazima kwanza mpate ushauri, tutaenda kupata ushauri afu then kipimo kitafuata.
Lakini dokta, mimi nilikuwa nimeleta mwenzangu hapa kwa sababu mimi niko vizuri.
Unajiamini sana.
Hapana, ila sijawahi kuugua magonjwa ya ajabu ajabu.
Ah. Kwani una tatizo?
Ndio dokta, na tatizo.
Eh?
Mimi dokta, mimi nahisi kama nakuvunjia nani muda wako wa kazi dokta. Kwa sababu mimi wiki mbili zilizopita mimi nilikuwa naugua, mimi naharisha na kutapika na kukohoa mara kwa mara dokta. Haya magonjwa yote yanasababishwa na TB dokta.
Okay. Nisikize kitu kimoja. Kuugua ama kuumwa ama kukohoa ama kuwa na TB si kwamba una ukimwi. Unaweza ukawa na TB na usiwe na ukimwi. Na pia unaweza ukawa na ukimwi afu ukawa na TB vile vile. Kinachotakiwa ni kwamba kuacha hizo fununu zenu mnazosikia mtaani huko.
Sinaona nilikwambia.
Hizo fununu mnazosikia mtaani hebu ziacheni kwanza. Kinachotakiwa muhimu ni kwamba kuja kwenye vituo vya afya kucheki afya zenu kwanza. Alafu ndio kujua nini kinachokusumbua. Unaweza ukawa unaharisha kumbe ukawa na typhoid ama UTI ama malaria. Kwa hiyo vitu vyote hivyo vinawezekana kutokea wakati ukiwa kama hujacheki afya yako. Kwa hiyo kubwa ni kucheki afya yako afu mengine yanafuata. Kwa hiyo ni mnachomshauri, twende tukapime.
Sawa, naweza kwenda?
Lakini dokta, mimi siwezi kwenda peke yangu.
Ah, it's okay. Jambo zuri. Twende na mwenzio kwa sababu ni tendo la hiari, si kulazimishwa. Kama mmeamua kuja kwa hiari yenu, twendeni mkapime.
Kwa hiyo yali dokta, yali sikujitolea.
Ni kujitolea kabisa.
Basi
Ndio maana kinaitwa hiki kituo cha upimaji wa ukimwi kwa hiari.
nataka niende na mwenzangu.
Basi twendeni. Itakuwa vizuri sana vijana kama nyinyi mkipima. Twendeni. Ah, ukimaliza utaniletea hiyo vitu vyangu, sawa? Haya. Karibuni. Karibuni, karibuni.
Anka, Anka. Anka samahani. Habari yako?
Nzuri.
Mambo.
Poa.
Umependeza.
Asante.
Unajua Anka, wewe ndo mwanamke wa moyo wangu na nakupenda kweli. Unaenda?
Nilikuwa naenda hapo kwa rafiki yangu.
Anka. Anka. Nisikize nikwambie, sawa? Wewe ni ndo mtu ambaye mimi nakupenda kweli kuliko mtu mwingine. Please Anka, naomba usiutese moyo wangu. Anka, nikubalie.
Sawa, ila na masharti yangu. Kama utaweza tutakuwa pamoja.
Sawa, niko tayari kusikia.
Unajua kama nasoma.
Nafahamu.
Na this time unajua kama niko karibu kufanya mitihani.
Ndio.
So kama utakuwa tayari, unisubiri nimalize mitihani yangu, niende chuo miaka 3, after then nikishapata kazi, tutakuwa pamoja, utafanya unavyoweza wewe.
Anka, usiwe na wasiwasi na ile. Kwanza nikushukuru kwa kunikubalia.
Sasa wewe ongea hivi alafu siku uje nitamkia habari za mapenzi. Yaani siku hiyo itakuwa ni mwisho.
Anka, usijali. Mimi niko tayari kufuata kile ambacho nataka. Amini hilo.
Kweli?
Kweli. Ila please, naomba dakika moja tu. Sawa? Kuna kitu nachukua dakika moja. Sawa?
Sawa.
Anka, na hiki kizawadi changu ambacho nilikuwa nahangaika nacho siku zote zile ambazo zinakufuata, ila naamini leo ni siku mwafaka ya kukuvisha. Please, naomba nikuvishe kacheni kangu.
Asante, unajua kuchagua sana.
Najua kuchagua eh?
Asante.
Anka, nimefurahi sana. Yaani katika siku ambazo ninakithiri kuonyesha furaha zangu hakuna kama leo.
Na mimi pia nimefurahi kwa zawadi yako ulionipa.
Anka, nakupenda sana.
Sawa, ila ndo kama hivyo nilivyokuambia.
Usijali kwa hilo.
Naenda hapo mara moja, maana nataka niwahi kurudi nyumbani, mamangu ana taabu.
Anka, nimekuzoea.
Dakika hizi mbili.
Hey, nimekuzoea Anka.
Basi naomba ile siku nyingine.
Siku nyingine.
Naomba niwahi kidogo maana mamangu ana taabu.
Basi haya. Sawa.
Kidole kinaniuma.
Acha kudeka wewe. Haya ni maumivu ya sindano kidogo, tutapoa muda sio mrefu. Eh?
Lakini Devi,
Jikaze.
au basi.
Oh, njoo kidogo. Basi, Devi. Mbona wasiwasi? Nisubiri hapo sawa eh? Majibu yenu yako tayari sasa. Na mmoja mmoja. Vipi? Karibu. Okay.
Naam.
Bwana Devi, usiwe na wasiwasi.
Hamna dokta,
Unajua, no, unajua ni pressure tu ambayo unayo kwenye moyo wako. Lakini uamuzi uliofanya ni uamuzi mmoja mzuri sana. Nikupongeze kwa hatua kubwa ambayo umeifanya. Unajua tukipata vijana 10 kama nyinyi kwa kila mtatu, hakika ugonjwa wa ukimwi tunalimaliza. Ugonjwa wa ukimwi tupambane nalo kwa njia nyingine yote, tunapambana nalo kwa upimaji tu. Ukishaitambua afya yako, unaweza kupambana na ugonjwa wa ukimwi. Kwa hiyo mimi nikwambie tu kwamba majibu yako haya.
Dokta, unanimaliza kabisa dokta.
Hebu soma hizo pressure pressure chana nazo, soma mstari mmoja baada ya mwingine, hatua kwa hatua.
Ha?
Yes. Now.
Haya majibu ya kwangu dokta.
Yako mwenyewe.
Mimi hapa.
Ndio.
Dokta, mimi sijasirika.
Hujasirika inamaanisha negative.
Hivi unamaanisha kweli ama unatania dokta?
Yeah.
Dokta, mimi negative.
Negative.
Dokta, mimi negative.
Negative. Yaani nikwambie tu kweli kwamba
Ah. Mungu wangu.
usiwe na wasiwasi. Kipimo kiko vizuri, tumekupima vizuri na tumezingatia vipimo vyote. Umeonekana kwamba hauna virusi vya ukimwi.
Asante dokta. Dokta, asante sana dokta.
Hongera sana kijana.
Dokta, Mungu wangu, asante Mungu.
Walete vijana wengine wapime.
Dokta, sofi wangu dokta.
Sophie?
Sofi dokta.
Sophie?
Kweli sofi.
Eh?
Sofi dokta. Wewe ni wewe.
Wewe kijana?
Duli, duli. Duli.
Sijaathirika.
Nini?
Duli sijaathirika mama yangu Sophie, nenda kwa Sophie sasa hivi.
Ah, lakini mbona unaniacha sasa?
Twende ndani kwa chumba.
Sawa daktari.
Mzee umekimbia?
Amesema anamwahi Sophie.
Moga mbio kweli kweli.
Anamwahi Sophie anasema.
Unaitwa?
Naitwa Duli.
Okay, Duli.
Ndio.
Okay. Yes. Duli, hongera sana kupima. Na tumecheki afya yako vizuri tu. Majibu yako haya basi.
Asante sana daktari.
Sawa.
Asante. Kweli.
Hebu tuone. Soma kwanza kwa makini. Alafu tujue tutafanyaje baadaye. Soma vizuri tu mstari kwa mstari, kituo kwa kituo, kipengele kwa kipengele.
What? Doctor.
Yes.
Haya majibu dokta utakuwa umechanganya. Haya majibu yatakuwa ya Devi dokta.
No. Jina lako si
Ah, utakuwa umekosea dokta. Hapana. Majibu ya Devi.
No, hebu nisikize kijana. Tumekucheki vizuri sana. Vipimo vyako inaonekana damu yako haina nguvu kabisa ya kupambana na antibodies za virusi vya ukimwi. Kwa maana hiyo ni kwamba una ukosefu wa kinga mwilini. Ndio maana tunasema kwamba una virusi vya ukimwi. Kwa hiyo hilo ni tatizo ambalo limetokea. Na pia kufanya tendo la ndoa mara moja kama hujatumia kinga pia inaweza kusababisha ukapata ukimwi.
Hapana dokta.
Si kwamba kufanya tendo mara moja ndio upate ukimwi, unapata. Kikubwa ni kutumia kinga katika tendo, kila tendo moja na kinga moja. Si kana kwamba
Lakini dokta, nilipomaliza naenda kuagia ndimu mimi.
achana vitu hivyo. Hivyo vitu vya kijinga achana navyo, ndio maana achana fununu za mtaani huko. Kinachotakiwa kikubwa ni kwamba kuzingatia afya yako. Njoo Jumatatu hapa tuendelee na vipimo vizuri.
Dokta, siwezi kuja kwa sababu nikija utaniongezea maradhi mengine. Dokta, wewe sio daktari. Wewe sio daktari dokta. Uniongezea maradhi mengine. Wewe sio dokta daktari.
No, nikwambie.
Wewe sio dokta. Hapana, wewe sio dokta. Yaani nikija uniongezea maradhi mengine. Eh? Yaani wewe ni bora, bora kabisa. Ufungue genge la nyanya au ufungue bucha. Bora ufungue bucha daktari. Wewe sio daktari nakwambia. Muangalie kwanza.
Kwa daktari ni vitu. Yaani I am professional. Nimesomea kazi, unaambia ngozi nyanya. Unanitukana mimi? Hivyo fikiri kitu imekalia vipi hichi? Nimesoma, iko vizuri brain hapa. Kuna baadhi tu haturuhusi kupigana. Nafuata miko ya kazi yangu. Lakini ningekutwanga ngumi.
Samahani, naomba nitie Sophie.
Una shida naye gani?
Na shida naye muhimu. Nakuomba please. Nakuomba, na shida naye muhimu sana, nakuomba.
Leo wewe ndo una shida na Sophie.
Ndio. Nakuomba nitie Sophie.
Da Sophie. Da Sophie. Abe. Kuna mgeni wako.
Sophie mama.
Poa, vipi?
Safi kwema. Please Sophie, nakuomba tuongee hapo nyuma.
Kivipi?
Nakuomba tuongee hapo pembeni Sophie. Please nakuomba. Sophie, nakuomba twenzetu. Please twende kuongea hapo. Mambo vipi?
Poa.
Sophie, samahani mpenzi wangu. Najua nimekukosa kipindi sana kirefu. Nakuomba mpenzi wangu nisamehe kwa yote yaliyotokea. Ila mimi sikutaka kuingiza hiyo katika matatizo. Sophie, leo nimetoka zangu leo hospitali kupima. Nimegundulika mimi sina ukimwi.
Kwa hiyo ulikuwa unajishuku, si ndio?
Ndio nilikuwa najishuku mpenzi wangu kwa sababu kumbuka wiki chache za nyuma mimi hapa nilikuwa naharisha na kutapika. Nikajihisi mimi moja kwa moja nimeathirika. Na ndio maana sikutaka mimi kuingiza katika matatizo.
Lakini ukimwi hauambukizi kwa kukisi.
Sawa Sophie. Please mpenzi wangu, usinielewe hivyo. Nakuomba hebu sogea kidogo nikuguse.
Lakini mambo hayo sio hadharani.
Mimi leo naomba twenzetu geto.
Geto kirahisi rahisi tu.
Na shida na wewe namu na wewe nimekumisi mpenzi wangu.
Zana unazo.
Zana tena maduka yaliyojaa huko chini kote yamejaa zana kibao. Pesa tu bwana mpenzi wangu, umekumisi kwanza namna wewe. Nga.
Ehe, umesimama?
Ikaweje?
Kaa mama nikuhadisie vizuri.
Hey.
Si ni makubwa leo. Asije bwana kaka Devi.
We.
Oho, nasema we. Kaja hapa na makelele na mambo zote. Sofi, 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 una nini mkaka wewe? Nina shida na Sofi. Namuita humo ndani bwana bibi yule, wachukua na ongea hapo ndani. Sijakaa sawa. Naona watu.
Hey. Asafi mambo. Penzi wangu.
Naomba usiniguse malaya wewe.
Mi malaya?
Malaya ndio wewe.
Duli, unaniita mi malaya mbele ya mdogo wangu?
Malaya wewe, kwani hujui kama wewe malaya?
Ah, Duli acha masiara, hebu nisambazie upendo.
Hivi unataka uniongezea maradhi mengine, si ndio? Hivi wewe unashindwa kujistiri? Eh? Na kuzo unashindwa kujistiri? Usiniguse malaya wewe. Nimekwambia.
Duli, kuna tatizo gani?
Nimetoka hospitali nimekupima. Nimekutwa na virusi vya ukimwi. Naomba niambie umevitoa wapi? Naomba niambie umevitoa wapi?
Virusi vya ukimwi Duli.
Nakwambia naomba niambie umeutoa wapi? Naongea na wewe, niambie umeutoa wapi?
Lakini Duli, mbona mimi sio kicheche?
Naomba niambie umeitoa wapi? Naongea na wewe, umeitoa wapi? Kwa hiyo umetaka kuniua, si ndio?
Oya. Oya. Oya, unataka kufanyaje?
Bro, niache.
Unataka kufanyaje?
Kwani bro, nakuheshimu, samahani sana. Hujui jinsi gani naumia.
Sitaki kujua unataka kuwafanyaje akina dada.
Hujui jinsi gani naumia.
Sitaki kujua unataka kuwafanya nini?
Maya, asante sana. Lakini nakwambia nitakapokufanyia kitu kibaya familia yenu hauwezi kuja kusahau.
Usilete hizo habari msela, nisikize mimi. Huwezi kufanya boya wewe. Fala. Sikize mimi. Ingeni ndani, sitaki kuwatisha mpumbavu. Sawa.
Dada, haupaswi kujifikiria kiasi hicho.
Ah, afu mbona sielewi lakini.
Najua inakuuma dada yangu, lakini naona ni bora ili tatizo tumwambie mama.
Umwambie mama?
Ndiyo
Hapana, mimi naomba ibaki kuwa siri. Usimwambie mama.
dada, hakuna tena msaada kutoka kwetu zaidi ya mama. Utamwambia baba kitu kama hichi?
Hapana mdogo wangu. Unajua hiyo jambo unachukulia kirahisi rahisi tu, ila kwangu ni zito. Hem, naomba basi ibaki kuwa siri.
Najua dada ni zito, lakini kumbuka kwamba mficha maradhi kilio Mungu. Mimi nimepata wazo, twende tukapime.
Kupima?
Ndiyo.
Mimi siwezi kupima.
Sasa dada, tusipoenda kupima unafikiri itakuwa vipi?
Mdogo wangu Anka, mimi siwezi kwenda kupima.
Dada, bora nusu shari kuliko shari kamili. Twende tukapime ili tujue tatizo. Ni bora ukaenda ukapima ukajua afya yako, kama unaweza kuanza dozi mapema ili kukinga afya yako, kuliko unakaa na tatizo baadaye na kuja kuwa tatizo zaidi.
Sikia nikwambie Anka mdogo wangu, mimi siwezi kwenda kupima. Je, nikikutwa na maambukizi?
Unaweza kuanza dozi mapema ili kukinga afya yako. Kwani mlikuwa mtumii kondo?
Tulikuwa tunatumia kimi najua kwa ajili ya kuzuia mimba.
Unajua nini dada? Sisi shuleni kwetu tulikuwa tunafundishwa hilo somo kwamba unapokuwa unatumia kondo kwa usahihi zaidi hauwezi ukapata maambukizi. Kwa hiyo mimi nakushauri bora twende tukapime ili ujue tatizo liko wapi.
Mimi siwezi kupima.
Okay. Kama huwezi kwenda kupima mimi nitamwambia mama.
Utamwambia mama?
Ndio.
Nini wewe?
Itabidi nimwambie mama kwa sababu sitaki kwenda kupima.
Basi nitaenda kupima mdogo wangu, ila sihitaji umwambie mama. Naomba ibaki siri.
Sawa, hapo umenifurahisha. Sitamwambia mtu yoyote, sitamwambia mama wala mtu mwingine yoyote. Sawa dada.
Da. Asante.
Hivi ingekuwaje kama nisingeenda kupima?
Nashangaa dadangu, ulikuwa unahitaji kuishi kwa mashaka bure, positive kumbe negative.
Ila daktari ameniambia tu nirudi baada ya miezi 3.
Hata ukirudi dadangu haina shida, tayari uko salama.
Eti eh? Maskini Duli wangu.
Yaani hapo dada ndo unaniboaga. Nilishawahi kukuambia kwamba yule mwanaume ni malaya, hakufai. Sio mwaminifu kwako.
Lakini unajua mimi na Duli kwa tunapendana sana. Alafu isitoshe bado ni kijana mdogo kuishi na HIV positive.
Dada, kinachotakiwa wewe sasa hivi ni kufurahi. Uko salama.
Eti eh? Alafu nakumbuka siku ile alivyokuja nyumbani kunikoromea. Hey, yaani angekaa kidogo tu angeona kitu ambacho ningemzushia. Ila nikwambie kitu Anka, sihitaji hili jambo mama ajue, nahitaji ibaki siri yetu mimi na wewe.
Usijali dadangu, sitamwambia mtu.
Asante.
Sawa, ila dada, nahitaji niende hapo kwa rafiki yangu mara moja, afu nikitoka hapo
Wapi?
dada kwa Mwinyi.
Wewe, lakini kuwa makini.
Usijali dada yangu, mimi na Mwinyi tuliahidiana tutafanya chochote mpaka tutakapooana.
Alikubali?
Ndio.
Basi jambo la heri.
Sawa. Poa, baadaye.
Ila usielewe.
Karibu Anka.
Nimeshakaribia shoga yangu, niambie.
Poa tu.
Maisha zinasemaje?
Nipo tu nimechoka choka basi hapa. Ndio maana leo nimeamua kukaa hapa nyumbani.
Hapo siku hizi umekuwa na tabia mbaya wewe.
Kwa nini?
Yaani mpaka nimekuja mwenyewe.
Tatizo mimi na wewe kila siku tunakutana barabarani. Hatufiki nyumbani ndio maana waona sije kusalimia.
Haya bwana.
Karibu. Sidhani kama kuna hilo tu, itakuwa kuna safari nyingine.
Umeshaanza hivyo. Safari gani tena unajua wewe?
Siongei.
Sawa, ila kuna kitu nataka nikwambie. Ila usimwambie mtu. Si unamjua yule kijana ambaye alikuwa ananifuatilia fuatilia?
Nani? Yule Mwinyi?
Huyo huyo. Mbona umenitikilia vizuri hivi? Yaani kama suta fulani.
Sasa nasikiza huo ubuyu.
Mimi naona kanifuatilia sana. Unajua yule kijana, namuona kijana ambaye ni mpole, mtaratibu, tofauti na vijana wengine wa sasa hivi. Yaani maneno yake na vitendo vyake vinaenda sawa.
Kwa hiyo
nimeamua kumkubalia.
Wewe Anka.
Shoga yangu. Unajua vijana wa sasa hivi wengi ni wadanganyifu, lakini Mwinyi jinsi alivyokuwa ananifuatilia, jinsi alikuwa na maneno yake anayoniambia na vitendo vyake, nahisi ananipenda kweli.
Wewe umemkubalia Mwinyi tena?
Shoga yangu, mbona kama anisuta tena?
Uko kumkubalia maana siku ile mdomo wangu mimi ulikuwa kama cherehani yani. Sawa kupenda lakini ushanitia ubaya. Maana siku ile mdomo wangu ulikuwa ni kilopolopo, mimi ni mimi. Anka.
Hamna shoga yangu. Yao yashapita bwana.
Haya, kama yamepita.
Sawa, mimi sitakaa sana kwa sababu nimeachana na dada tatu hapo sasa hivi. Mwambie nakuja kwenu, kutoka hapa naenda kwa Mwinyi.
Saa hizi unaenda kwa Mwinyi?
Ndio.
Anka, watafuta mimba wewe?
Shoga yangu unanionaje kwanza? Unajua mamangu mimi ikifika saizi ana tabu.
Haya, maliza kinywaji basi.
Shoga yangu na wewe. Yaani hapa naona kama anachelewa fulani.
Hauchelewi. Anka bwana. Haya, karibu.
Poa bwana. Haya poa. Na jioni njema.
Haya poa Anka.
Haya.
Ila mimi naomba kuwa makini kidogo.
Usijali shoga yangu. Yaani mimi unavyoniona na unavyonichukulia tofauti.
Haya, lakini ujue una mimba.
Yaani wewe unichukuliaje? Alafu mwenyewe namuona ni mstaarabu. Yaani amekubali kwa moyo mmoja.
Basi jioni njema.
Poa, baadaye. Mwinyi. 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 Mwinyi.
Nahisi kwa muda huu atapumzika salama kwa sababu tumempa sindano ya usingizi. Ya, mnaweza kumuona.
Pole daktari. Inatokea bahati mbaya. Anka, Anka.
Inaniuma sana. Lakini aliniaga anaenda kwa Mwinyi.
Ndio kamwacha.
Kitendo alichofanya Anka inaniuma mimi.
Ehe. Nini kinachoendelea? Hebu sogea. Ukimwi, ukimwi, ukimwi. Eti ukimwi. Nini ukimwi?
Mimi sina ukimwi, lakini
Inamaanisha nini?
nilienda kupima na daktari akasema kwamba mimi sina ukimwi.
Kwa hiyo wewe umetoka hapa umeenda kwa daktari kupima. Maana sababu ya kupima ni nini? Eh? Sababu ya wewe kwenda hospitali mpaka kupima, una wasiwasi gani? Au umeshaanza kufanya umalaya?
Mimi nimeenda kupima tu baba, daktari akaniambia sina ukimwi.
Ulienda kupima tu. Kwa sababu tayari umeshaona sasa, umeshaanza kupigwa pigwa huko, kupigwa pigwa, unachezewa chezewa tu kama yani kama mpira vile wa kona, unagombewa gombewa tu. Ndio maana sasa ukawa na wasiwasi ukaona uende ukapime.
Lakini baba, ukiongea hivyo haisaidii kitu.
Kirahisi rahisi tu. Unamaanisha nini?
Baba, vijana wa sasa hivi waathirika, yaani wanapenda kuharibu watoto wadogo.
Ina maana Anka ameambukizwa ukimwi. Si ndio? Manake kama mtu anajiona tayari ana maambukizi yake huko, sijui madudu gani, sijui madudu gani, kwa akaamua aje ambake Anka. Kwa hiyo nyumba itakuwa ya ukimwi ukimwi tu, si ndio?
Mume wangu, usifanye hivyo mume wangu, punguza hasira.
Nipunguze hasira kirahisi rahisi, yaani unachukulia simple tu. Lakini mume wangu, punguza hasira, usifanye hivyo. Wewe ndio umesababisha yote haya, kwa sababu yale Wangu wote itakuwa ni kufunga nepi kubwa, vijiuharo. Wewe mama mtu wewe. Wewe mama mtu wewe. Na huyu naye ni nani? Ni nani katika hii familia? Wewe umekuja fanya nini hapa? Sikufahamu kabisa katika. Ondoka! Kwenda pumbavu wewe. Nenda! Pumbavu, angalia suruali inavuka. Sasa basi, mimi namaliza mchezo. Mimi naondoka na waachia nyumba yenu. Sababu mimi ni aibu kukaa katika familia kama hii. Aibu.
Hamna mwathirika lakini baba.
Na huyu naye alobakwa na mtu aliathirika. Eti na huyu alobakwa na mtu aliathirika naye. Bahati mbaya. Kwa hiyo tuweke msausi kwa mwanangu kuziba pale alipo. Sogea. Utabaki mwenyewe na watoto wako. Utabaki. Baki. Nasema mtabaki na mama yenu. Maana huyu ndo alowafundisha. Wewe ndio umesababisha yote haya. Watatu. Ulivyotaka ndio yamekuwa haya sasa. Sasa tayarisha madishi, weka huku, uhara unakuja ndani ya nyumba. Uhara huo.
Sasa najikuta mjanja, ngoja nimuonyeshe sasa. Mtamba huyu. Haya. Nyekundu hii. Sitani watanikoma. Sasa hichi cha nini hichi? Blona anakaa vitu vya kidwanzi mshikaji wangu. Ila hichi nini najua? Tenda kuuzia mbele huko.
Sawa. Kumetokea nini? Sasa uniambie sasa kumetokea nini? Eh? Ah, okay, nakuja. Nakuja sasa. Ah. Tonya, huyu ni Tonya, hakuna mwingine. Sasa hata license pia basi kaipeleka wapi? Ah. Ha? Si, Tonya. Ha?
Matatizo gani haya Tonya? Kila siku mimi nalifundisha hili toto, hili toto la vipi? Mimi nikufanye nini wewe unielewe?
Anka mdogo wangu, nikuletee nini ule?
Sijisikii kula chochote.
Anka, kwa jinsi ulivyo unatakiwa ule chochote.
Nimeshakwambia sijisikii kula chochote.
Ila Anka, hivyo unavyofanya unajua sio vizuri.
Dada, naomba utoke. Naomba utoke na sihitaji kuona na mtu yoyote karibu yangu.
Anka.
Saizi
Subiri kwanza.
kumetokea nini? Naomba nimuone.
Sikia ni hivi. Anka amesema hahitaji kuonana na mtu wala kuongea na mtu.
Mwambie mimi nimekuja, atanikubalia. Nakuomba.
Hebu jaribu kuwa muelewa. Hivi huoni kama atajisikia vibaya?
Naomba niingie.
Sikia nikwambie, naomba uende uje siku nyingine. Eh?
Naomba nimuone Dhatu, naomba nimuone.
Sikia nikwambie, mimi naomba uende. Utakuja siku nyingine kumuona.
Sawa, ila mwambie mimi nimekuja, nisalimie.
Sawa, nimekuelewa.
Nini?
Kuna matatizo. Kuna matatizo Tonya, twende, kuna matatizo Tonya.
Matatizo gani? Nini? Nani toka kukafanyaje?
Twende Tonya. Kuna matatizo. Kuna matatizo Tonya, kapata matatizo twende.
Wapi?
Twende matatizo kaka twende.
Ah,
Twende.
wapi?
Twende Tonya.
Ah.
Tonya.
Tonya. Tonya Aldo malipo nataka. Tonya. Naomba nisaidie kidogo.
Ehe, na wewe una nini?
Dada, haya matatizo tumeambiwa sisi. Baba ameondoka, mama naye anahisi kuchanganyikiwa. Eh? Kwa nini dada tunakuwa hivi? Eh?
Kila kitu mdogo wangu. Tena inaniuma sana. Ukizingatia habari zimetapakaa kote. Eti wanasema nyumba yetu inaishi watu wenye ngoma. Inaniuma. Isitoshe, kitendo alichofanyiwa mdogo wangu Anka kimepoteza ndoto zake zote. Ila sikia nikwambie, usikate tamaa. Mungu yupo, atatusaidia. Mungu yupo, atatusaidia.
Nimeshachelewa, sidhani kama nitaweza kusaidiwa tena.
Anka, Anka mdogo wangu. Sema hivyo mdogo wangu. Nake kuongea hivyo dada. Ni tofauti.
Hebu acha kwanza waathirika wa ukimwi wapite. Naogopa sio akatuambukiza virusi vya ukimwi.
Unasemaje wewe?
Unaniuliza nasemaje? Unaniuliza nasemaje? Mnafikiri hatujui kama nyinyi ndio mnaoishi na virusi vya ukimwi hapa mtaani?
Kwa hiyo kama tunaishi na virusi vya ukimwi, wewe ulikuwa unatakaje?
Nasema hivi, hebu piteni kwanza. Piteni msije mkatuambukiza virusi vya ukimwi. Mimi fala.
Fala ndio, fala.
Mimi fala. Nafikiri hujanitambua vizuri.
Pumbavu. Ndio fala.
Kweli kweli wewe mwanamke.
Mpumbavu wewe na mke wako.
Hujanitambua vizuri nafikiri.
Kwa taarifa yako sasa nikwambie habari zote tunazo.
Habari gani?
Kama marehemu kaka yako alifariki na nini hujui? Hujui eh?
Sasa nakuuliza unasema hujui. Sijui kitu gani, kitu gani alifariki nacho?
Virusi vya ukimwi. Nashangaa watapatapa tu wajiona. He?
Ainiingia akilini. Eti ni kweli mke wangu?
Hapana. Mimi mume wangu amekufa na HIV.
Kwenda nao nende zako baba.
Wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke. Ah, shanimaliza. Umeshanimaliza wewe mwanamke wewe. Sasa ukimwi si ndio HIV? Au ina maana uelewi kama ukimwi ndio HIV?
Mume wangu.
Umenimaliza. Mungu wangu. Mimi najua nimerisi mke, kumbe nimerisi virusi vya ukimwi. Sasa twende utanieleza vizuri nyumbani. Huu ni upumbavu unaonifanyia. Wewe ina maana hujui? Hujui kama ukimwi ndio HIV? Upumbavu unakwambia tena, twende utanieleza vizuri nyumbani, pumbavu wewe.
Nimeshakupusa. Dada, huko hamna njia.
Anka, nisikize nikwambie, hauna sababu ya kunikimbia.
Sina cha kukwambia.
Ni mara nyingi mimi nimekuja kwenu, lakini mama yako na hata dada zako hataki mimi naye nikuone.
Sina cha kukwambia Mwinyi. Sina.
Unajua Anka,
Ungependa nikuambukize? Na imani usingependa iwe hivi.
mimi siwezi kuishi bila wewe.
Mwinyi, ungependa nikuambukize? Na imani usingependa iwe hivyo.
Anka, mimi najua kila tatizo lilokufika, lakini hiyo sio sababu ya mimi nawe kutengana.
Ameniumiza sana. Ameniumiza. Alidhamiria niue. Ameshaniua.
Useme hivyo Anka. Mimi nakupenda
Anka sasa hivi imekuwa sio wa zamani. Anka sasa hivi sio wa zamani.
Anka, hata mimi pia unaniumiza hivi. Mimi nitaishi vipi bila wewe?
Mwanzo nilikuwa siogopi chochote. Lakini sasa hivi natetemeshwa na sauti yoyote.
Anka, hata kwangu
Mwenye sioni sababu ya kupotezea muda. Endelea na mambo yako.
siwezi.
Endelea kufanya mambo yako.
Siwezi Anka.
Malaya. Malaya unatoka wapi? Unatoka wapi? Kuja.
Alo, wewe brother, unamfanya nini huyu binti?
Wewe umeona nini?
Yaani wewe uone wanawake wengine kuwafanyia upumbavu wako mpaka huyu, si ndio?
Mwanamke gani mwenyewe nishambaka, alikuwa bikra, hana chochote, kukatika kwenyewe hajui. Mwanamke kukatika hajui, mwanamke gani huyo?
Kumbe wewe ndio ulombaka, si ndio? Wewe ndio ulombaka.
Mwanamke gani kukatika hajui wewe?
Brother.
Shoga yangu nakwambia dada, kama hivyo ninavyokuambia. Oh, ana ukimwi dada. Oh, hao hapo shoga yangu. Halo. Mambo shoga. Mambo. Shifi we.
Huko kutembea.
Huko mlipotoka mjachekwa.
Niulize nyinyi mnajichekesha ovyo hapo. Tumechekwa na nani?
Halo. Chifi.
Mnifanya tujui. Yaani kama hujui hujui peke yako, lakini sisi tunao hoteli kwa sababu rafiki yako. Hebu mwambie shoga yangu.
Ina maana hujui kashoga yako kabakwa na hapo ulipo na ukimwi. Hajakwambia kwani?
Chifi.
Alafu nyie Anka, Anka.
Mwenzangu atakonitoa roho.
Shoga yangu asije kakuambukiza yangu jifunze.
Mwenzangu.
Kwa hiyo nyie mmekuwa hapa mtaani kazi kusema watu, si ndio?
Sisemwe yeye nani? Kama kaathirika siambiwe. Kujishaua kote kule na vibegi mgongoni, eh? Kujifanya yeye ndo msomi sana, watoto wenzake sio wasomi. Mbona kapata ukimwi? Sisi ambao kwa tusikie tuna hata chembe ya ukimwi.
Alafu chingine watakiwa uwe naye mbali.
Atakuambukiza naye pia ukimwi.
Na namuona kaanza kukonda konda za kuwa nao pia.
Yaani nilivyokonda mimi tofauti na wewe.
Ha!
Yaani wewe usikute
Jifananishe wewe na mimi afu ndo uongee. Dera baya.
Yaani watu wengine bwana.
Baba Tatu, kwa nini umekimbilia familia yako nyumbani?
Ndio mzee mwenzangu.
Huu karibuni ni mwezi wa tatu sasa hivi nyumbani huonekani. Hivi kuna matatizo gani baba Tatu?
Mzee mwenzangu,
Ndio.
wewe unajua kabisa matatizo ya ile familia. Na unajua kabisa mapungufu ya ile familia yangu. Kwa sababu kiuhalisia ninavyokwambia mimi siwezi kuishi na familia ambayo ina ukimwi, tena ukimwi wa kujitakia.
Usifanye hivyo. Ukimwi ni ugonjwa. Na kama ni ugonjwa ukimwi, si tatizo kukimbia familia yako nyumbani. Umesikia mzee mwenzangu?
Ndio.
Ukimwi si tatizo la kukimbilia familia nyumbani. Unatakiwa unakaa nyumbani na familia yako, mnashauriana, mnapanga. Ukimwi bado haijakuwa kwamba ni tatizo, wewe uache watoto wateseke, wapate tabu.
Kwa sababu mzee mwenzangu, kwa mfano hawa kina mama hawa wakishatoka kwenye shughuli zao huko, sijui kwenye vikoba vyao huko, sijui nini, mtihani moja kwa moja. Na haswa hii tatizo hili limekuja, hiyo 50 kwa 50 yao wanaoitaka hiyo. Hiyo ndio imevuruga kila kitu mzee mwenzangu.
Sasa nakuomba sasa, nakuomba tena tafadhali unisikilize kwa makini, unisikilize sana.
Ndio. Ndio. Sawa.
Unaona? Sababu hicho kitu si kitu cha kufanya kwamba wewe sasa uikimbie familia.
Sawa sawa.
Jaribu kumsogeza mke wako, kusogeza watoto, ukaa nao pamoja ili wapate matunzo yako, wapate mahitaji yako.
Mzee mwenzangu, nimekuelewa. Asante sana.
Umenielewa vizuri?
Nimekuelewa vizuri sana. Na hivi sasa ninavyokuambia yani hapa nainuka, ujue hii ni safari.
Basi na
Mimi sasa hivi naenda nyumbani kwangu.
mimi nitashukuru, utajua familia yako itakuwa katika mazingira ambayo ni mazuri.
Ndiyo. Asante mzee mwenzangu. Tumemaliza. Tumemaliza mzee mwenzangu.
Hivi yule mwanamke anatafuta nini lakini? Kwa nini kila anapotuona anapenda kuturushia maneno? Eh? Mnaonaje tukienda kumbomoa bomoa?
Yaani hicho ndio cha kufanya. Yaani hicho ndio cha kufanya kila siku yatutoneleaje.
Wanangu, mnataka mkambomoe nani?
Ah, sio yule mwanamke hapo nyumba ya pili. Yaani kila siku anapotuona lazima turushie maneno. Mimi naona tukambomoe bomoe.
Achaneni naye wanangu, mimi sijawalea malezi hayo. Mimi mwenyewe kila nikipita mtaani nasema, lakini pia la siwapatilizi.
Ah, amezidi bwana.
Tatu. Unakwenda wapi? Leo ni siku ya furaha. Baba alikuwa hayupo siku nyingi. Wewe unaondoka nini? Hebu angalia ndugu zako. Wamekuja wamemfuata baba yao. Siku nyingi baba hayupo. Wewe unaondoka. Halafu mama wewe ndio mkubwa. Hebu angalia ndugu zako walivyo. Hebu njoo. Njoo Tatu. Njoo mwanangu. Njoo mama. Leo ni shangwe. Siku nyingi baba hayupo. Amerudi baba, leo ni siku ya kufurahi. Halafu hebu angalia Mungu alivyonisaidia. Nimezaa majike. Mtaani natamba. Baba Tatu hilo nafanya kuvimba namna hii. Hebu angalia wanangu, hapa sitoshi. Basi tulieni wanangu. Tulieni sana. Tulieni, mimi baba yenu nimerudi, kila kitu kitaenda sawa. Niacheni, nitaongea na mama yenu, msio na wasiwasi, mambo yote yatakwenda vizuri. Sawa wanangu? Inshallah. Tulia mama. Tatu. Peleka mfuko ndani. Mke wangu. Nimerudi mumeo. Nimerudi. Njoo. Njoo mke wangu. Basi ndio umenuna, umesusa moja kwa moja mpenzi. Usijali mke wangu.
Karibu mume wangu.
Asante. Nataka nikwambie kitu kimoja mke wangu. Haya ni maisha. Sisi binadamu tumeumbwa na hatujakamilika.
Aliyekamilika ni mmoja tu ambaye ni aliyetuumba sisi. Na bora Mwenyezi Mungu amesema anasamehe mara 7 au 70. Sembuse wewe mke wangu kunisamehe mimi. Mimi ndo nilifanya makosa. Nilikurupuka mke wangu. Kwa naomba unisamehe.
Karibu mume wangu, nimeshakusamehe kabisa, wala kiroho safi nyeupe.
Umenielewa? Kabisa? Kiroho safi. Nyeupe kama karatasi.
Karibu mume wangu, kama karatasi.
Ah, hebu njoo kidogo. Mpenzi. Ah, mama tatu.
Karibu mume wangu.
Simba limerudi. Linaingia mjini hapa. Ah? Ah, mama tatu.